Ladies and gentlemen, popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Wapenzi watazamaji, ningeomba niweze kuanza kwa kupitisha ujumbe huu. Serikali imeweza kuamua kuunda njama ya kutaka kuzima channel zote za YouTubers. Na kutoka hapo wameweza kuwatishia YouTubers ambao wanawaambia wananchi ukweli, nikiwemo mmoja wao. Tumeweza kupata credential information kwamba kuna njama ambayo inazidi kuundwa na serikali kuweza kuzima YouTube zote, but let me tell you, wanajidanganya. YouTube si ya Kenya, YouTube si ya Kenya, YouTube ni ya kutoka Marekani. You can run your YouTube hata ukiwa ndani ya shimo, hata ukiwa wapi, hata kwa miti juu, you can run YouTube from there. So kama wanataka kufunga YouTube wanajidanganya. So serikali imeweza kututishia, endapo hautaweza kuona tumeweza kuweka video yoyote maybe siku nzima, piga kamsa, fuatilia vizuri, fuatilia vizuri uone ni kipi ambacho kimeweza kutendeka. Fuatilia yule YouTuber wako mwenye unampenda. Yeah, we are many. Ukiona tu nimetulia, jua serikali imenikujia kwa kuweza kuwaambia ukweli. Back to the normal discussion. I told you Raila ataingia kwa serikali. Wengi wakapingana. Wengi wakasema oh, hawezi. Jana niliweza kuunda video nikawaeleza intelligence information ambayo nilikuwa nimeambiwa kulingana na mpango wao. Wengine, I'm very happy 90% mliweza kukubaliana. Hii leo Raila ameweza kukuja, ametoa ujumbe ambao umeweza kuwashtua Wakenya na ameonyesha dalili kwamba yuko ndani ya serikali na habanduki kutoka pale. So baada ya Raila kuweza kuzungumza hivi, what are we Kenyans supposed to do? Acha niweze kukusomea ujumbe ambao Raila Odinga ameweza kuzungumza. Baba aliweza kukuja akasema hivi, Ruto goes then what? Ruto may go then Gachagua takes over implementing bad policies. Ruto can also say, I'm tired. Let the military generals take over. Then the country begins to go through what Egypt went through after Tahrir Square. Ruto must go cannot be an end. It's a time of crisis. Like this, what a country needs to talk. We are not doing it to save Ruto. We are doing to save Kenya. So huyo ni Raila Odinga ameweza kuzungumza na ameonyesha kwamba yuko ndani ya serikali. Na Raila ameweza kuonyesha kwamba anataka serikali ya umoja ile ambayo William Ruto aliweza kutangaza. So in short, Raila Odinga anaita mazungumzo ya dialogue ambayo sasa hivi yanaitwa National Convention. Yaani vijana wa Gen Z wakuje, serikali ikuje, Azimio ikuje, waweze kuzungumza jinsi ambavyo taifa litasonga mbele. So Raila akaweza kusema hivi, nikiweza kugeuza kwa lugha ya Kiswahili mbio mbio, mnasema eti kwamba Ruto aweza kwenda, then nini ambacho kitaweza kutendeka baada ya Ruto kuweza kwenda? Ruto anaweza kwenda, Gachagua achukue kama rais, alafu aweza kuleta sheria kali. Ruto anaweza vile vile kujiuzulu, alafu military wanajeshi wachukue mamlaka. Na Raila akasema eti kwamba wanajeshi wakichukua mamlaka taifa litaingia kwa shimo.
Akaeleza kwamba tusianze kuimba oh, Ruto must go, Ruto must go. Kitu ambacho sasa hivi tunafaa kufikiria ni kukuja kwenye meza ya mazungumzo, tuone jinsi ambavyo tunachukua taifa la Kenya mbele, which is a good thing, kwa sababu Raila ameweza kusema kwamba tuweze kuleta Wakenya wote pamoja. But remember, majority of Kenyans are against that national convention, are against that dialogue. Na hii ni thibitisho tosha kwamba Raila Odinga ameweza kuingia kwa serikali na Raila ana champion umoja wa taifa. Yaani ni short, wale Wakenya ambao hawakukuwa wamewekwa ndani ya serikali waweze kuingizwa. Zile sehemu ambazo zilikuwa zinalia kwamba hawajaweza kupewa uteuzi waweze kupewa uteuzi. Lakini now after Raila Odinga joining the government, and we know that Baba was an opposition leader. Now opposition leader has joined forces with President Ruto and they are against the Gen Z's protest. What next? Hicho ndicho naomba tuweze kuzungumza. Sasa hapa Wakenya ambao tumeweza kuchoka na hii serikali, kitu ambacho nawaomba ni hichi, kwa sababu ukiweza kuangalia wanasiasa wote wanafanana, wamejiunga pamoja, sasa hivi wanapingana na maandamano yetu. So kitu ambacho naomba tuweze kufanya ni hichi. Kitu ambacho naomba tuweze kufanya ni hichi. Tuwaachie maandamano. Si unaona wameweza kujiunga pamoja, they have turned against us. Tuwaachie maandamano, tuache maandamano kote nchini kabisa. Kutoka hapo, let's wait 2027, because as I see, Ruto is not going, is not coming down so anytime soon. Let's wait 2027. And before that 2027, I have an option. Number one, those Gen Zs wenye wajaweza kukata ID, please kata ID ikuje. Then from there, I think IEBC is going to be formed soon and very soon. Kutoka hapo tuweze kujisajili kama wapiga kura wale ambao hawajaweza kujisajili. Ukuwe na kadi yako ready. Ukishamalizana na hayo, in between here and 2027, let's push for implementations, mabadiliko. Kama tunaona kuna penye tunaweza ama kama tunaona kuna penye tunanyanyaswa, to push, tutie pressure, wabadilishe kitu ambacho tunataka. Unanielewa? Why am I speaking so? Wanasiasa wamejiunga pamoja, wanasiasa wote wamejiunga pamoja and they are against Gen Z's protest. What next? The government is going to order the police to use force against us. Now, let's refrain from protest. From there, we push for implementations. At least we save life. We save lives. Ama nimeweza kuongea matope. From there, number two, option number two, let's do like this. Between now and 2027, let's pick those leaders whom we think can help us. Gen Zs, wacha tuweze kuchagua viongozi ambao watatusaidia. Let's select them sasa hivi. Tukishawa select, let's push them, let's give them support. Ikifika 2027 tuweze kuwa elect. Hapo hiyo tu ndio inaweza katusaidia, lakini tukiendelea kuandamana hapa na pale, serikali inatumia kitu ambacho kinaitwa forces, na forces ya serikali wengine wanauawa, hatutakuwa tumeweza kujisaidia, because now Raila Odinga na William Ruto wameungana pamoja, and I see William Ruto is not going to come down anytime soon.
What is your take, ladies and gentlemen? Ninaomba niweze kupata wazo lako, nitasoma comments zako hapo chini.